Hususan kwenye shule za academy, kwa wale ambao wana shule za academy, anatakiwa awe kama somo maalum kabisa liandaliwe kwa ajili ya kumfundisha tu mwamba wa Lusaka. Yes, mchezaji mwenye klasi ya Simba, mchezaji ambaye anacheza Simba Sports kwa ajili ya mapenzi na mahaba yake. Kwa hiyo binafsi yangu mimi niseme tu, tukianza kumzungumzia mwamba wa Lusaka hatutamaliza leo. Inahitaji takriban karne 21 kama ambazo tupo nazo sasa hivi ili kuendelea kumzungumzia mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo mimi binafsi sina mashaka na ubora wa mwamba wa Lusaka. Ninachokiamini kila siku Chama anaendelea kuwaziba midomo. Anaendelea kufanya maajabu ambayo sisi kwetu tunaona ni kwamba ni raha tu ambazo anatupa, ila kwa wengine ni karaha na ni namna ambavyo anawakera na anawaudhi watu. Ukizingatia ni kwamba alikuwa kwao na hakuwahi kufunga hata goli ambalo linaweza kuzungumziwa hapa na Tandale. Umenielewa?
Hakuwahi hata siku moja.
Lakini mwamba wa Lusaka amefunga goli ambalo linazungumziwa duniani na anaendelea kufanya maajabu. Huyo ndio mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo tukianza kumdiscuss hatuwezi tukamaliza.
Leo pengine mmemuonesha mwanaume wa Dar anavyofanana TRA.
Yes. Na huyu sio tu mwanaume wa Dar. Unajua kuna tofauti ya Dar na Dar es Salaam. Huyu ni mwanaume wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam sio Dar.
Yeah, huyu sio hapa, sio Dar. Kuna watu wakikutana nao wanaume wa Dar wanajulikana. Lakini Simba Sports ni mwanaume kweli kweli wa Dar es Salaam. Mwanaume ambaye asubuhi akiamka anakunywa chai na magimbi. Sisi hatuchekeshi wala hatujakuja kwenye maigizo hapa. Hatimaye wanamsema wao wanasema huruma sio malezi bablai.
Huruma sio?
Yule paka wa TRA anaotoza kodi. Sisi leo kodi hatujatoa na tumempiga vile vile mtoza kodi. Kila kitu kunawezekana, kupanga ni kuchagua. Yes.
Shukrani sana.
Asante sana. Maalum hususan kwenye shule za academy, kwa wale ambao wana shule za academy, anatakiwa awe kama somo maalum kabisa liandaliwe kwa ajili ya kumfundisha tu mwamba wa Lusaka. Yes, mchezaji mwenye klasi ya Simba, mchezaji ambaye anacheza Simba Sports kwa ajili ya mapenzi na mahaba yake. Kwa hiyo binafsi yangu mimi niseme tu, tukianza kumzungumzia mwamba wa Lusaka hatutamaliza leo. Inahitaji takriban karne 21 kama ambazo tupo nazo sasa hivi ili kuendelea kumzungumzia mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo mimi binafsi sina mashaka na ubora wa mwamba wa Lusaka. Ninachokiamini kila siku Chama anaendelea kuwaziba midomo. Anaendelea kufanya maajabu ambayo sisi kwetu tunaona ni kwamba ni raha tu ambazo anatupa, ila kwa wengine ni karaha na ni namna ambavyo anawakera na anawaudhi watu. Ukizingatia ni kwamba alikuwa kwao na hakuwahi kufunga hata goli ambalo linaweza kuzungumziwa hapa na Tandale. Umenielewa?
Hakuwahi hata siku moja.
Lakini mwamba wa Lusaka amefunga goli ambalo linazungumziwa duniani na anaendelea kufanya maajabu. Huyo ndio mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo tukianza kumdiscuss hatuwezi tukamaliza.
Leo pengine mmemuonesha mwanaume wa Dar anavyofanana TRA.
Yes. Na huyu sio tu mwanaume wa Dar. Unajua kuna tofauti ya Dar na Dar es Salaam. Huyu ni mwanaume wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam sio Dar.
Yeah, huyu sio hapa, sio Dar. Kuna watu wakikutana nao wanaume wa Dar wanajulikana. Lakini Simba Sports ni mwanaume kweli kweli wa Dar es Salaam. Mwanaume ambaye asubuhi akiamka anakunywa chai na magimbi. Sisi hatuchekeshi wala hatujakuja kwenye maigizo hapa. Hatimaye wanamsema wao wanasema huruma sio malezi bablai.
Huruma sio?
Yule paka wa TRA anaotoza kodi. Sisi leo kodi hatujatoa na tumempiga vile vile mtoza kodi. Kila kitu kunawezekana, kupanga ni kuchagua. Yes.
Shukrani sana.
Asante sana. Maalum hususan kwenye shule za academy, kwa wale ambao wana shule za academy, anatakiwa awe kama somo maalum kabisa liandaliwe kwa ajili ya kumfundisha tu mwamba wa Lusaka. Yes, mchezaji mwenye klasi ya Simba, mchezaji ambaye anacheza Simba Sports kwa ajili ya mapenzi na mahaba yake. Kwa hiyo binafsi yangu mimi niseme tu, tukianza kumzungumzia mwamba wa Lusaka hatutamaliza leo. Inahitaji takriban karne 21 kama ambazo tupo nazo sasa hivi ili kuendelea kumzungumzia mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo mimi binafsi sina mashaka na ubora wa mwamba wa Lusaka. Ninachokiamini kila siku Chama anaendelea kuwaziba midomo. Anaendelea kufanya maajabu ambayo sisi kwetu tunaona ni kwamba ni raha tu ambazo anatupa, ila kwa wengine ni karaha na ni namna ambavyo anawakera na anawaudhi watu. Ukizingatia ni kwamba alikuwa kwao na hakuwahi kufunga hata goli ambalo linaweza kuzungumziwa hapa na Tandale. Umenielewa?
Hakuwahi hata siku moja.
Lakini mwamba wa Lusaka amefunga goli ambalo linazungumziwa duniani na anaendelea kufanya maajabu. Huyo ndio mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo tukianza kumdiscuss Kumdiscuss hatuwezi tukamaliza.
Leo pengine mmemuonesha mwanaume wa Dar anavyofanana TRA.
Yes. Na huyu sio tu mwanaume wa Dar. Unajua kuna tofauti ya Dar na Dar es Salaam. Huyu ni mwanaume wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam sio Dar.
Yeah, huyu sio hapa, sio Dar. Kuna watu wakikutana nao wanaume wa Dar wanajulikana. Lakini Simba Sports ni mwanaume kweli kweli wa Dar es Salaam. Mwanaume ambaye asubuhi akiamka anakunywa chai na magimbi. Sisi hatuchekeshi wala hatujakuja kwenye maigizo hapa. Hatimaye wanamsema wao wanasema huruma sio malezi bablai.
Huruma sio?
Yule paka wa TRA anaotoza kodi. Sisi leo kodi hatujatoa na tumempiga vile vile mtoza kodi. Kila kitu kunawezekana, kupanga ni kuchagua. Yes.
Shukrani sana.
Asante sana.